Na leo tumekuja tena tunajadili kuhusu mchezo wa soka, na hapa ndipo na mashabiki mbalimbali wa Simba, Yanga, kuna Azam, kuna JKT Tanzania, kuna Dodoma Jiji. Kwanza leo tunazungumza na ndugu yangu Kibu wa Simba, kuna Eliasa, kuna Kunambi na kuna ndugu yangu mwingine hapa. Lakini tumeshuhudia siku ya jana majira ya saa 5 usiku Simba Sports Club wamemtambulisha Elie Mpanzu kuwa mchezaji wao mpya, lakini tunaona kuwa mpaka kwa usajili huu Simba imezidisha usajili wa wachezaji wa kigeni. Lakini pia tunashuhudia ligi kuu Tanzania bara imeendelea mpaka sasa hivi Young Africans wameshacheza mechi tatu wakiwa na alama zao 9, lakini pia Simba Sports Club amecheza mechi 4 na akishinda mechi zote akiwa na alama zake 12. Kibu, mambo vipi?
Safi, mambo.
Uko poa?
Niko bien.
Umeanza kunenepa kidogo.
Ah, mi nanenepa kila siku. Kila siku.
Kwanza nikukumbushe Kibu, kwa mara ya kwanza tumekuja hapa kufanya interview na wewe, na kipindi kile Ateba, Leonel Ateba anasajiliwa, wewe Kibu ulimkataa.
Ateba kweli sio ongo.
Katupia mpaka sasa hivi.
Ndiyo katupia, yani wastani kila mechi anaweka. Sawa.
Unasemaje sasa? Unafuta kauli?
Naifuta. Naipangusa kabisa yani.
Unasemaje sasa?
Ah, yuko fresh. Yuko fresh. Unajua kuna wakati mwingine tunapewa matango poli na ndugu zetu.
Ndugu zenu kina nani?
Oh, wajui?
Si wajui.
Uto.
Uto ndo nani?
Utopolo. Hapo kidimbwini hapo. Sawa. Kwa hiyo waliongea na mimi vile sikumfuatilia yule jamaa. Ah, na mimi nikapata shauku. Lakini baada ya kuja, baada ya mechi zake nilivyomwangalia anavyocheza, nimegundua kwamba yule mtu atatusaidia sana tu. Na pia kama kutaongezewa chuma nyingine, kama vijana usiku nimesikia kuna yule mwamba akatambulishwa, kuna chuma tutakiparasa pale, yule jamaa kabe nafasi. Nafikiri hapa tutakimbiana sana hapa.
Nafasi anayochezea Elie Mpanzu, lakini pia yupo ndugu yako Kibu Dennis. Unahisi Kibu Dennis nafasi yake bado ipo?
Yule bwana kaanza kujitafuta tu sasa hivi. Hapa katikati alipotea. Ila Mpanzu yuko vizuri zaidi ya Kibu. Sawa. Kama taingia pale huko mazoezini wanavyofanya huko, kama combination imeenda sawa sawa, Kibu atasubiri au amtafute mtu mwingine wa kumtoa. Lakini Mpanzu anachukua nafasi kama kawaida. Vyuma vinaendelea.
Mpaka sasa hivi takribani mechi 4 4 3 3 5 zimeshachezwa kwa kila timu. Lakini kelele zimeshaanza kuhusu marefa. Wewe unasemaje Kibu?
Yaani katika kitu ambacho umeniuliza kimenigusa kabisa hicho. Sawa. Marefali wetu mimi nahisi sheria wanazijua. Sawa, wamezisomea vizuri. Mimi nafikiri yale makao makuu ya mpira, sawa, au wenye zamani ya kuwalipa marefali wawalipe mshahara mzuri, kwa sababu sifikiri kama hela kuna mtu ishawahi kumwacha salama, hakuna.
Mpaka sasa hivi umeridhishwa na viwango vya marefari au bado?
Sijaridhishwa kwa sababu kuna matukio mengine yanaendelea sio mazuri. Sawa? Yanaendelea mengine sio mazuri. Na hayatakiwi ni kwa refari aliyesomea mpira akachezesha matukio kama hayo. Umeelewa? Kwa refari lazimeni, ukiwa kama lazimeni hakikisha unaenda sambamba na wachezaji. Sasa wewe mchezaji yuko Msongola, lazimeni yuko Kariakoo, halafu unasema offside. Kweli? Itakuwa uende sambamba. Matatizo ya kibinadamu hatukatai, yapo, lakini hapa kwetu imekuwa too much. Yanazidi sana.
Kibu, tarehe 4 mnarudi katika uwanja wenu wa nyumbani wa KMC baada ya kucheza mechi mbili ugenini, mnacheza dhidi ya Coastal Union. Unaionaje mechi hiyo? Mtatoboa tena?
Wale ni wenzetu pia na wao wamejipanga kama sisi, wana miguu kama sisi. Na ndio maana ukiangalia matokeo yaliyopita kwetu sisi, kwa ndugu zetu na wale wengine wa kule wapi sijui, matokeo yamekuwa magumu sana yani. Kwa hiyo kila unayecheza naye haijalishi uko nafasi gani, naye pia akajipanga, anakuja kutafuta point japo hata moja. Lakini sisi kwa sababu tumejipanga zaidi, sisi tutapambana nao kuhakikisha cha msingi pointi 3 muhimu.
Eliasa,